Kuu la Nairobi, mitaa ya South C, ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2025 mwaka 2026 yupo nyumbani siku ya leo, makazi halali kabisa kwa Kenya Police. Mgeni wa siku ya leo ni Murang'a Seal, mwamuzi wa kati, mpira huko kwenye mikono salama kabisa. King Joe Irungu Waithera ndiye atakuwa anavaa utepe unahodha. Kikosi cha upande Nicholas Ndumi Muyoti, mabadiliko saba katika mchezo wa mwisho dhidi ya Shabana. Ndiye mwalimu kwa upande wa Kenya Police, umri wa miaka 40, Shwari Pilato. Wakati siku ya leo ni Isaac Hamisi atasaidiwa na Seth, na upande wa pili Dennis Odhiambo ameandaa mfumo wake tofauti, na upande wa pili anayeshikilia zamu ni Dennis Odhiambo baada ya kuondoka kwa Osborne Mande. Kikosi cha upande Nicholas Ndumi Muyoti, mabadiliko saba katika mchezo wa mwisho dhidi ya Shabana. Jombo Cheng, David Cheng, Cheche Baraka Badi Abud na Hanes Malonga. Awesu Ali Awesu kwake Eve Scott Yama, Tobias inawekwa kwake Zakayo. Ngava Ngava, Eric Zakayo Ngava anaopepetea risasi wana Mlima. Walipoteza mali wenyewe. Mashabiki wa Kenya Police wanapigiana salute. Transition nzuri ambayo wameweza kuifanya Kenya Police wakati ambapo walipoteza mali, walipoteza akaipata Captain Lucho Wesu Ali Awesu, Eve Scott Yama Junior akamwekea Toby kisigino kwake Eric Zakayo Ngava. Mchezo pasi mujarab yake Toby na mpira kuguswa kidogo ikambadilisha mwelekeo na ukenda kwenye kamba. Zakayo Ngava anapata goli lake la nne msimu huu. Anaipata Eric Zakayo Ngava, anajaribu kuondoka nayo kwake Kotiama, mekataa Eric Ongiri kweli kweli. Makosa tulivu Eric Zakayo Ngava akamwekea Eve Scott Yama, ilipigwa na power, mpira haunyanyuki, lakini Eric Ongiri akakataa kwanza na Michael Alotieno. Price Musebe anataka kuikokota, inaletwa nje kwake Joe Victor Haki. Victor Haki Akwanyi anaweka mizani kuwa sawa, anaibalance mizani na ananyanyua Turia Mumbi. Sasa kidogo anapata fursa ya kuweza kutabasamu. Mlima umefurahi kwa sasa na umeweka shura na mkutano wa haraka pale kuelekezana, wanahitaji kuweza kurekebisha, ndio imehusika hapa kwake Price Musebe akaileta ndani, Joseph Irungu akapiga dami. Victor Haki Akwanyi mguu wake wa kushoto ulikuwa na nguvu sana, nguvu zilizomshinda Jobo Chieng, na kama jina lake kazini kwake kumekuwa na kazi. Wanarudi mchezoni sasa Murang'a Seal, goli lao la 36. Kama wanavyofunga ndivyo wanavyofungwa, kama wanavyo Awesu Ali Awesu amekataa Eric Ongiri. Awesu Ali Awesu alikuwa ameilenga kwenye paa. Mtu anazipambania kuzipata alama tatu. Scott Yama Junior sasa anaikokota. Kotiama Awesu Ali Awesu kwake Zakayo Ngava, mali imepaa ile.
Ilifikia chonjo akamwekea Scott Yama Junior. Awesu Ali Awesu akawa wa kwanza. Zakayo Ngava hakuitarajia kabisa, na mpira ukapaa juu ya lango lile. Michael Otieno Alo aipata Yusuf Ali wa kwanza. Eric Zakayo Ngava amechezewa foul na yule yule Telvin Maina, alikuwa anajaribu kugeuka, lakini Telvin Maina ambaye tayari ana kadi ya njano alikuwa anajaribu kugeuka, lakini Telvin Maina ambaye tayari ana kadi ya njano zake, la sivyo atakwenda kukoga mapema. Abud Omar Hamis mzuri sana kwa mipira ya aina hii. Haitakuwa mara kwanza kama mpira utaishia kwenye kamba. Amewapeleka nusu fainali kwa kupitia mpira kama huu. Abud Omar Hamis! Papo na papo, kamba ukatajiwe. Hakuna jipya, hakuna geni. Wamefanywa wengi, muulize TJM. Hata Eric Ongiri hatoibeba lawama pakubwa. Amewatesa wengi kutoka Ubelgiji, amewatesa wengi kutoka Ugiriki, amewatesa wengi ndani ya 254. Abud Omar Hamis anawapa tena uongozi, inaongozwa hapa kupigiwa slow match na Koplo Clinton Okinyi Kinanga. Huenda ukadhani wote ni maafande, lakini la hasha, wapo katikati yao raia wa taifa la Kenya. Utumishi kwa wote, wamefanyiwa utumishi Murang'a Seal. Abud Show me a better free kick taker ndani ya 254 mbele ya Abud Omar, aliye na uwezo wa kupiga mipira hii. Hajaianza hapa, ameianza fahari pale katika uwanja uliojaa changarawe ndani ya mitaa Kiziwi, ndani ya kaunti ya 001 Mombasa, na sasa anakuja kukifanya tena ndani ya ardhi ya South C. Abud Omar Hamis